Tumaini letu ni kwa Bwana. Sasa hapo ndio tunamchanganya Mungu. Hivi kweli pale, we kama ni mtu wa namna hiyo, acha kumdanganya Yesu, acha kumdanganya Mungu. Wewe sema tu tumaini langu ni katika mishipa yako. Ndiyo. Kama unaogopa utasikilizwa na watu, basi weka tu koti lako, funika. Tumaini letu ni katika tumaini langu ni katika mishipa yako, kwa maana ina uwezo wa milele. Sasa kwa kweli jioni anachinja kuku, alafu anamuita mke wake, anamwambia Mama Furaha, njoo kwenye kuku hapa, naona mishipa imenyoka nyoka mpaka hapo Shinyanga, lakini ukifika Mwanza kuna, yani mpaka kufika Mwanza kuna shida, mpaka Shinyanga hakuna shida, lakini ukienda kabla hujafika hapo Ibadakuli kuna shida. Niende nisiende? Nenda tu, sasa nyumbani tutakula nini? Haya, yani hapo ametoka kanisani ya asubuhi, misa amesikiliza vizuri kabisa, ameadhimisha vizuri kabisa, amepokea na Ekaristi Takatifu, nguvu yake. Ukishakuwa na Yesu unamhitaji nani tena? Lakini kumbe yule hatoshi, ameenda chinja kuku, halafu mishipa ya kuku ndio inayosema ukweli kama njia ya kutoka Tinde mpaka Mwanza iko vizuri au haiko vizuri. Halafu baadaye anakwenda tena asubuhi, anaanza safari kwenye haya mawazo sasa. Huku amepata nguvu ya Ekaristi Takatifu, huku amepata nguvu ya mishipa ya kuku, nenda tu, barabara ni safi, imenyoka. Akifika tena pale karibu na Mwanza, anaingia tena kanisani, anasikia watu wanasali, wanaimba tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Naye anaingia tena nani? Anaimba vizuri kweli, sauti ya kwanza, tumaini letu ni kwa Bwana. Sasa hapo ndio tunamchanganya Mungu. Hivi kweli pale, we kama ni mtu wa namna hiyo, acha kumdanganya Yesu, acha kumdanganya Mungu. Wewe sema tu tumaini langu ni katika mishipa yako. Ndiyo. Kama unaogopa utasikilizwa na watu, basi weka tu koti lako, funika. Tumaini letu ni katika tumaini langu ni katika mishipa yako, kwa maana ina uwezo wa milele. Sasa kwa kweli ya dhambi hayo sababishwa na dhambi zetu. Tunaweza kusema hayo yalikuwa ni ya zamani, lakini ni hayo hayo, ni dhambi zangu, ni dhambi zako, ni dhambi za kanisa, ni dhambi za serikali, ni dhambi za ulimwengu zinazomfikisha Yesu katika hali hii ya kudhalilika kiasi hicho. Hana uzuri wala hana umbo, hakuna anayemtamani. Amefikia hapo. Yule ambaye Jumapili ya Matawi aliimbiwa kwa shangwe na furaha kubwa namna hiyo, Hosana mwana wa Mungu, Hosana mwana wa Daudi. Sasa leo hana umbo, hana uzuri wowote na hakuna anayemtamani. Ndugu zangu, tunapokuwa kwenye adhimisho kama hili, tukiwa tunajua kwamba sababu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo ni nini hasa? Ni dhambi. Kama ni dhambi, sisi tuchukie dhambi, mimi na wewe tuchukie dhambi. Dhambi ni kitu kibaya sana. Tuchukie dhambi, tupambane kuacha dhambi, tuishi kweli kama watoto wa Mungu, tuishi kwa kadiri ya maadili ya kiutu, tuishi kwa kadiri ya msingi wa maadili ya kiinjili, maadili ya kanisa. Tuache dhambi, tuwe na hofu ya Mungu, tutawaliwe daima na maisha yaliyojengwa katika msingi wa kweli na haki. Maisha yaliyojengwa katika misingi ya kweli na haki. Hayo ni maisha ya wana wa Mungu. Ni maisha yanayoonyesha hofu kwa Mungu kwamba Mungu anataka tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Na hivi tunachukia dhambi, tunapambana na dhambi. Mhubiri, mwandishi wa barua kwa Waibrania, anatuambia ni lazima tupambane na dhambi mpaka hata kutoka jasho la damu. Na anasema hamjapambana na dhambi, wewe hujapambana na dhambi, hujakazana, hujajitahidi kuacha dhambi kiasi cha kumwaga damu. Kwa hiyo ni lazima tufikie hapo, na hata ikilazimika basi tufe kwa sababu ya kuchukia dhambi, kwa sababu tumekuwa katika mapambano hayo ya kukataa dhambi, tusiingie katika dhambi. Basi tufe mashahidi katika juhudi hiyo, katika mapambano hayo, kama watakatifu waliotutangulia, tena wadogo kabisa, wakina Mtakatifu Agnes, wakina Mtakatifu Maria Goretti na wengine wengine, wanakataa dhambi. Wanakataa dhambi. Afadhali nipe kuliko nifanye jambo hili ambalo ni kinyume na Mungu, kinyume na muongozo wa wana wa Mungu. Hicho ni kipengele cha kwanza ambacho ndugu zangu ningependa tutafakari kwa pamoja jioni hii tunapoadhimisha mateso ya Bwana. Na kama tunampenda Yesu, tumpambe kwa usafi wa moyo. Padri mmoja alifika katika kanisa letu siku moja, akakuta msalaba umepambwa. Akasema, naomba mapambo hayo, maua hayo yaondolewe kwenye msalaba. Acheni msalaba ukae hivyo hivyo. Kama mnataka kweli, kama mnampenda Yesu, kama mnataka kumpamba Yesu, acheni dhambi. Kumbatieni usafi, utakatifu. Nilifurahishwa sana na maneno yale. Yalinipa tafakari. Alituambia, ondoeni maua hayo, mwacheni Yesu abaki kama alivyo. Kama alivyo hapo msalabani, ndio pambo lenyewe. Ndio pambo lenyewe, ndio fahari yetu, ndio ambayo imetuokoa. Ondoeni maua. Kama mnataka kumpamba Yesu, acheni dhambi. Acheni aina yoyote ya dhambi. Na hayo ndio mapambo safi kwa Yesu. Na hii ni kweli. Tumpambe Yesu. Tumpambe Yesu kwa kutafuta daima mapenzi yake, kwa kuishi kweli, kwa kuishi kweli na haki. Tumpambe Yesu kwa fadhila za kiutu na za kimungu. Tumpambe Yesu kwa namna hiyo. Tupambane na dhambi, tuchukie dhambi. Kipengele cha pili, ndugu zangu, tutafakari juu ya Yesu Mwokozi wetu aliyenyosha mikono yake msalabani ili kuwakumbatia watu wa nyakati zote, na sisi tukiwemo. Anatukumbatia. Lakini anapotukumbatia hivyo ni kwamba anatuingiza katika maisha yake, anatufanya tuwe wake kwa lile kumbatio, tuwe wake na tushiriki maisha yake. Na hii imekuwa wazi, Mama Kanisa ameliweka wazi katika sakramenti ya ubatizo. Katika sakramenti ya ubatizo, ndugu zangu, tunafanywa kuwa watoto wa Mungu na wa kanisa. Tunashirikishwa kwa namna ya pekee kabisa katika wito na utume wa Yesu, utume wa kinabii, utume wa kutakatifuza na utume wa kuchunga. Utume wa Yesu uko katika hayo maeneo: kutangaza habari njema, unabii, kutakatifuza. Yesu alikuwa padi pia, Yesu ni padi, na kuchunga. Yesu ni mchungaji mwema. Kwa hiyo kwa ubatizo tumeingizwa hapo. Kumbe anapotukumbatia leo, anapofungua msalaba, anapofungua mikono yake msalabani na kutukumbatia, anatufanya tuwe wake na tunakuwa pia tunashiriki yote yaliyo yake, utukufu wake, msalaba wake na mateso yake hatuwezi kuyakwepa.
Ni sehemu kabisa ya sisi wa Kristo na imewekwa wazi. Yesu ameyaweka wazi katika ile Injili ya Mtakatifu Luka mstari ule sura ile ya 10 na sura ile ya 9 mstari wa 23. Mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Aha. Kama sisi ni wafuasi wa Yesu, kama amenyosha mikono yake pale msalabani leo kutukumbatia, tumekumbatiwa, anatushirikisha uzuri wake, utukufu wake, lakini hapo hapo utukufu unaotokana na msalaba wake na mateso yake. Na hapo mateso ya Yesu, msalaba wa Yesu ulioambatana na mateso makubwa ni wetu pia. Hakuna yeyote ambaye yuko free tu, hana msalaba wa aina yoyote, hana mateso ya aina yoyote katika maisha yake. Kama yupo, sio mtu sawasawa na sio mfuasi wa Yesu na sio mwana wa Mungu, ni kiroja, amekuja kati yetu, sijui amekujaje huyo. Ni lazima yoyote ambaye ni mwana wa Mungu na amekombolewa na Mwokozi wetu Yesu Kristo na akakumbatiwa naye, anaingia hapa penye sura ya 9 mstari wa 23. Mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kila mmoja ana msalaba wake. Tunayo misalaba yetu ambayo imebeba mateso ya namna yake, misalaba yenye sura mbalimbali na mateso yake ndio hivyo hivyo. Na usije ukafikirie kwamba we ndiye unayeteseka zaidi. Hakuna ambaye anafanana na wewe. Wote wa Kristo, wana wa Mungu, tupo hapo, tunashiriki msalaba na mateso ya Yesu kwa namna mbalimbali, kwa kadiri ya hekima ya Mungu, kwa kadiri hekima ya Mungu ilivyotugawia. Kila mtu ana mgao wake hapo, kila mtu. Na ambaye hana hicho kitu hawezi kuwa mtu sawasawa, wala si mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo ndugu zangu, siku hii ya leo tujikumbushe hilo kwamba msalaba ni sehemu kabambe kabisa. Mateso yanayotokana na misalaba mbalimbali tuliyo nayo ndani ya nafsi zetu, katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika jamaa, katika ndugu, katika parukia, katika nchi, ni sehemu ya maisha yetu, kwa sababu tuko wanafunzi wa Yesu, tuko wana wa Mungu tuliokombolewa kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hilo hatuwezi kukwepa. Tuchukue basi misalaba yetu pamoja na Yesu. Tuache kulalamika mno. Tuache kulalamika mno. Tuache kunungunika mno. Tuache maneno mengi mno. Tuache kutafuta majibu ya haraka haraka katika misalaba na mateso tunayokutana nayo. Majibu ya haraka haraka tunayoyafahamu kwa sababu ya udhaifu wetu wa kibinadamu ni kama hayo ya uchawi, kwenda kuaguliwa, ni kama hayo ya ushirikina, ni kama hayo ya imani za jadi. Yapo mengi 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 tu ya kutafuta majibu ya haraka kwa wapita njia ambao wamekutana na Yesu jana na wana dawa ya kuondoa kila kitu. Sasa ni lazima tutulie katika mateso, tutulie katika msalaba, tukiwa tunajua kwamba ni sehemu kabisa ya maisha yetu, ni sehemu ya ufuasi wetu. Na Mtakatifu Rosa wa Lima anatuambia msalaba ni ngazi ya kwenda mbinguni. Aha. Msalaba ni ngazi ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo kama huna msalaba, you are finished. Huna mbingu wewe, utabakia huku tu, utakwendaje? Huwezi kuomba msalaba wa mwenzako katika msingi huo wa hekima ya Mungu kwamba Kila mmoja ana wa kwake, na kwa kadiri ya busara na hekima yake kila mmoja anaweza kuubeba mpaka mwisho. Na watu wengine wanataka kukatakata misalaba, kupunguza punguza kwa kutumia sayansi za ulimwengu huu, kwa kutumia dawa za ulimwengu huu, majibu ya ulimwengu huu. Ukikatakata msalaba usipokuwa ngazi utapata shida. Kipande hakikuwezi kusaidia upande. Kupanda kwenda mbinguni, kupanda kwenda mbinguni kuna hiyo ngazi ambayo ukijaribu kuangalia maisha ya mtu tangu anapokuwa na umri wa kufikiri, kama ni miaka 70, miaka 100, yaani hiyo ngazi ndivyo ilivyo. Ni lazima kila kipande ukipande, ukipande. Hakuna cha kusema nitaanzia miaka 60, hakuna cha kusema a a. Sasa wewe kama umekatakata msalaba wako, kama Mtakatifu Rosa anavyosema, ni ngazi from the very beginning, kuanzia tangu pale mwanzoni ulipoanza kupambanua mambo kwamba yani mateso na yani furaha, tangu pale mwanzoni ni ngazi, ni ngazi. Kwa hiyo hilo ngazi lako kama una miaka 80 ni refu sana. Ukikata hapo kipande wafa, wafa, umeshakosa, umeshakosa. Kwa hiyo tujifunze kuwa waaminifu katika kuchukua misalaba yetu na mateso yake yote. Tuchukue kwa uaminifu, tuache malalamiko, tuache manunguniko, tuache kutafuta majibu ya haraka haraka, halafu tunarudi tena, tunarudi tena. Wakati mwingine tunamchanganya Yesu, hatujui atuweke wapi, maana tunamchanganya mno. Lazima tubakie waaminifu tangu mwanzo mpaka mwisho. Bwana waambia kule nyumbani kwangu wana sasa, sijui nyumbani kwangu au ni kule nilipokuwa zamani, ni nyumbani kwangu. Sasa wao wananiambia kwamba wanampenda Yesu, lakini wanakuja kanisani. Wanaweza kuta kuna mtu amekuja kanisani asubuhi, anaimba vizuri kabisa na waimbaji pale, anaimba vizuri tu, anapokea komunyo takatifu, anaenda nyumbani, alafu anataka kusafiri kutoka sehemu za kule karibu na mjini kule, kutoka Tinde kwenda Kahama, kwenda Shinyanga, kwenda Mwanza, halafu ana jioni anachinja kuku, halafu anamuita mke wake, anamwambia Mama Furaha, njoo kwenye kuku hapa, naona mishipa imenyoka nyoka mpaka hapo Shinyanga, lakini ukifika Mwanza kuna, yani mpaka kufika Mwanza kuna shida, mpaka Shinyanga hakuna shida, lakini ukienda kabla hujafika hapo ibada kuli kuna shida. Niende nisiende? Nenda tu, sasa nyumbani tutakula nini? Haya. Yaani hapo ametoka kanisani ya asubuhi, misa amesikiliza vizuri kabisa, ameadhimisha vizuri kabisa, amepokea na Ekaristi Takatifu, nguvu yake. Ukishakuwa na Yesu unamhitaji nani tena? Lakini kumbe yule hatoshi, ameenda chinja kuku, halafu mishipa ya kuku ndio inayosema ukweli kama njia ya kutoka Tinde mpaka Mwanza iko vizuri au haiko vizuri. Halafu baadaye anakwenda tena asubuhi, anaanza safari kwenye haya mawazo sasa, huku amepata nguvu ya Ekaristi Takatifu, huku amepata nguvu ya mishipa ya kuku, nenda tu, barabara ni safi, imenyoka. Akifika tena pale karibu na Mwanza, anaingia tena kanisani, anasikia watu wanasali, wanaimba tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Naye anaingia tena nani? Anaimba vizuri kweli, sauti ya kwanza, tumaini letu ni kwa Bwana. Sasa hapo ndio tunamchanganya Mungu hivi kweli pale. We kama ni mtu wa namna hiyo, acha kumdanganya Yesu, acha kumdanganya Mungu. Wewe sema tu tumaini langu ni katika mishipa yako. Ndiyo. Kama unaogopa utasikilizwa na watu, basi weka tu koti lako, funika. Tumaini letu ni katika tumaini langu ni katika mishipa yako, kwa maana ina uwezo wa milele. Sasa kwa kweli hako ni kwa mfano, lakini katika maisha yetu tunamtesa mno Mungu, tunamtesa Yesu. Hajui afanye nini na sisi. Kutupenda anatupenda, lakini tunavyomchanganya ni huku. Asubuhi ni misa takatifu, Mchana ni uchawi, jioni ni imani za jadi. Kwa hiyo sasa atusaidieje hata tunapokuwa kwenye mateso makubwa kabisa, msalaba mzito kabisa ambao unaambatana na mateso, iwe ni katika nafsi, katika familia, katika jamaa, katika mazingira ya kazi, atusaidieje? Maana tunamchanganya mno, hajui afanyeje sasa. Kwa hiyo tusimtumbue Yesu, anatupenda, anachodai tu kwetu ni uaminifu. Tuendelee kuomba msaada wake, msaada wake kwa kutumia misaada ya kiroho tunayoifahamu, misa takatifu, novena, rozari, kuabudu, kufunga, kufanya ziara za kiroho, tufanye matembezi ya kiroho, kufanya matendo mema, kutembelea wagonjwa, kufanya mambo mazuri. Tukazane tu tunapokuwa kwenye hiyo hali ya mateso, tumwambie Yesu, ni mimi na wewe tu. Ndugu zangu, jibu la kweli, faraja ya kweli katika misalaba yetu ambayo inaambatana na mateso mengi ni kwa Yesu tu, ni kwa Mungu tu. Ni vizuri tukaamua mapema tusiteseke mno. Tunateseka mno mpaka tunafika kule mwishoni tumechoka na mbingu tunakosa. Tuamue tu kwamba jibu la kweli, nguvu ya kweli, faraja ya kweli katika misalaba iliyoambatana na mateso makubwa tulio nayo katika nafsi zetu, katika familia zetu, katika maeneo yetu ya kazi, katika kanisa letu, parokia yetu, kigango chetu, ni Yesu tu. Na hivi tutumie misaada ya kiroho, misaada ya Injili inayong'aa bila kuchanganya changanya na mambo mengine. Tukishaanza kuchanganya changanya, tunamchanganya Yesu na sisi tunaendelea kuharibikiwa. Sasa hata hatujui kwamba ni wapi tunapata msaada wa kweli. Tunajichanganya na tunamchanganya, Yesu hatumchanganyi tuseme kwamba yani tunamweka kwenye hali ngumu, anavyotupenda atusaidieje? Tuombe neema ya Mungu. Tuombe daima neema ya Mungu itusaidie kubeba misalaba yetu inayoambatana na mateso yake makubwa. Bila neema ya Mungu hatuwezi, kwa sababu tumeshasema kila mmoja amepewa sehemu ya msalaba wa Bwana. Kama Mungu kwa hekima na busara yake ameshatugawia, sasa tunarudi huko huko ambaye anaweza kutupa msaada, neema ya kubeba kitu hicho vizuri, ya kuvumilia vizuri, ni yeye yeye ambaye ametupa sehemu ya kuadhimisha katika ule msalaba wa Bwana. Ni yeye tu. Huko kwingine hawajui hekima ya Mungu, hawana hekima ya Mungu wala busara ya Mungu. Na Mungu alipokuwa anatugawia kwa huo wakati wake, hakuna aliyekuwepo. Ni Mungu tu, ni Yesu tu. Pale msalabani anaposema na wewe utashiriki, wewe mwanangu, wewe Ludoviko, na wewe John, na wewe utashiriki sehemu hiki, ni katika msalaba ametugawia alipotukumbatia. Sasa tukienda kinyume na hapo, hatuwezi kupata msaada wa hakika mahali popote. Tumalizie kwa kusema, ndugu zangu, siku kama hii ya leo tunapoona tena kwamba dhambi zetu ndiyo sababu ya mateso ya Bwana, tunapoona kwamba kwa hakika msalaba ni sehemu ya maisha ya kila Mkristo, kila mwana wa Mungu. Tumegawiwa na Mwenyezi kwa busara na hekima yake, ametugawia sehemu ya mateso, sehemu ya msalaba wa mwanaye. Basi tujue kwamba bila neema ya Mungu hatuwezi. Maana neema tena ni kitu kinachotoka tena kwa Mungu huyo huyo aliyeanza mambo ya msalaba. Tuige basi mfano wa Bwana Yesu, busara ya Yesu katika kubeba na kuadhimisha msalaba na mateso yake. Busara ya Yesu, hekima ya Yesu, hekima ya Yesu, uvumilivu wa Yesu juu ya msalaba, unyenyekevu wa Yesu. Yesu angeweza kufanya mambo mengi sana, maana tujue pia kwamba yuko pale msalabani anateseka hivyo, ni mwana wa Adamu, ni mwana wa Bikira Maria, lakini ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu wa milele. Kwa hivi nguvu za Mungu anazo, angeweza kufanya mambo makubwa kabisa pale msalabani na akabadilisha Ile hali ya maumivu ikawa na unafuu kidogo, lakini hafanyi hivyo kwa busara, kwa hekima, kwa uvumilivu wa ndani kabisa, kwa unyenyekevu, anayachukua yote taratibu ili aweze kutekeleza mpango wa Baba. Mara nyingi mno tunakosa busara tunapokuwa na matatizo, misalaba, mateso yenye maumivu makubwa, tunakosa busara ya kiinjili, tunakosa hekima ya kiinjili, hekima ya wana wa Mungu, tunakosa uvumilivu wa kiinjili kama Yesu. Ametulia msalabani pale pale, amekaa, anaitwa ajiuzi, fanya hivi, hafanyi. Unyenyekevu, uvumilivu na unyenyekevu. Tumwombe Bwana Yesu, sisi ambao tunaadhimisha mateso ya Bwana jioni hii, atujalie neema ya kuendelea kujifunza mateso yake na kuona kwamba mateso yake ni yetu pia, na hivyo aendelee kutupa neema ya kuyachukua vizuri kwa uaminifu kamili kama yeye, na siku moja tuweze kuwa washindi kama yeye, na tuweze kushiriki katika ushindi wake mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristu.